Ukipata uwezo, ukipata wepesi, ukipata njia, haya mambo manne yafanye haraka, ili usije ukakutana na hali hizi mbaya ambazo tunazizungumzia. Cha kwanza, ukipata uwezo wa kuoa mke mzuri mwenye dini, mwenye nafasi nzuri ya kukuelewa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fanya hivyo haraka sana, usisubiri. Ndio maana Mtume akasema arba'u mina saada, mambo manne yatakuletea furaha, japokuwa furaha ya dunia sio ile ya kudumu moja kwa moja, lakini kwa kadri ya kiwango kizuri ambacho kitakupa furaha, anza na hapo kwanza, kwa sababu sisi ni wanaume. Baba yetu Adam alipoumbwa peke yake, hii hii nafsi ya Adam Allah akaitoa mwenzake ambaye ni mama yetu Hawa, na alivyomuumba tu akachora image ya kukuonyesha kwamba wewe mwanamme umesababishiwa utulivu na kutulia kuletewa huyo mwanamke pembeni mwako. Tunasema wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha katika Suratul A'raf. Wa khalaqa minha, na akaumba kutokamana na hiyo nafsi moja ya Adam, zaujaha, mwenza wake, mke wake. Kwa nini? Liyaskuna. Inaonekana kama hakuwa na utulivu, hakuwa ametulia. Kwa hiyo kaumbwa huyu ili ampe utulivu. Sasa mimi na wewe hatuna pa kutulia isipokuwa huko. Hizi anxiety na maghumum na majekejeke na mawazo na shida hizo unazoziona, pahala pake pa kutulizwa ni pale.